Hapa katika jiji la Arusha. Amani, upendo na utulivu vyote viendelee kusalia papo hapo ulipo mtazamaji ambao unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League. Mambo yako vizuri kweli kweli, kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Chuma akicheza kwenye milingoti mitatu, Chuma Ramadhani mgeni. Pia Prisons kama ambavyo anaonekana ni kikosi ambacho kina mabadiliko kiasi kwenye eneo lao. Doto Shaban ya waamuzi wa mchezo pamoja na manahodha ambao wamepewa dhamana kwenda kuwasimamia, ndipo mchezo unapokwenda kuchezwa. Amedraw mara nne Mbwana Makata, mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kipenga cha mwamuzi wa kati kinapulizwa kuashiria tunaianza safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kwa Mangush bado Hassan Abdallah babatiza ule mpira tena, inatengwa ndani kule, anakaa vyema sana kwenda kuondosha mazonge ile na mauzauza. Haji Musa amejichanganya mwenyewe. 1 2 3, kombora la masafa marefu linadhibitiwa tena, bado anajipanga, piga mali pembeni kule, lakini wanakaa vyema sana huyu mchezaji ambaye yuko chini akiwa na gaga. Hapa ndipo ambapo kadhia ilimpata Haji Musa Haji, pale pale ambapo alipita Faisal Salum Abdullah Feitoto. Umenyunyizwa mpira mmoja wa Majalo ndani, lakini Chuma Ramadhani mgeni anganyi. Wagosi wamekuwa na takwimu nzuri zaidi mbele ya maafande wa jeshi la magereza, watu muhimu sana kwa taifa, si tu kwenye michezo lakini kwenye nyanja mbalimbali. Lambert Charles Sabianka ndio ambaye anatambulishwa mchezoni kwenda kuchukua nafasi ya Musa Haji Musa. Anapiga pasi ya kupenyeza inakataliwa. 1 2 3, nafasi kwa Wagosi wa Ndima. Ernest na kula chuma inarejea uwanjani. Weka mkwaju tena na kwenda na umeza moja kwa moja Musa George Mbisa. Bora la maana kweli kweli. Nyota wa zamani wa Bandari ya pale Kenya, Hassan Abdullah Hassan ni kule sasa. Cheza vyema kweli kweli sasa Ernest Malonga mimina mpira wa Majalo ndani huku sasa inapigwa na utosi. Oh, namna gani ule mpira unakataa kuingia kwenye kamba unakwenda nje. Sivyo bahati, Hassan Abdullah Hassan alipiga utosi ule. Musa George Mbisa aliruka, Dennis Michael apiga pasi fyongo ile. Kombora la masafa marefu, mpira unakwenda nje ule. Amekaa chini anaomba msaada. Tuone nini ambacho kilimkuta Doto Shaban. Alikwenda akateleza, akiamini kuteleza si kuanguka, wakati anajizoazoa pale. Chanjwa mpira mrefu mbele kule juu, bado wapo nao mpira wao kutengeneza jaribio na mpango mimino, mpira Majalo ndio mchezo la utosi, bado ule mpira, lakini tayari firimbi ya mwamuzi ilisikika na wanakuja wao sasa. 1 2 3, Abdul Karim weka mkwaju ule unakwenda nje, sentimita chache mno. Huyo Abdul Karim anachanja mbuga, madhambi yamefanyika yale aliyofanya. Watakaonufaika na mpira huu ni maafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons. Kiarson Mwashilindi nyuma ya mpira ule sasa. Eze! Paka mafuta mlinda mlango, mpira unakwenda nje, ni kona. Ushina Rahim kweli kweli. Ezekia Adson Mwashilindi. Lakini utamsifu Chuma Ramadhani mgeni akaenda kuupaka paka mafuta. Zabona jaza kona nzuri ndani, Chuma na ukosa mpira unachezwa na kichwa unakwenda nje. John Mark Makwata, Makwata tena John anawekwa chini, mwamuzi ameweka bwana we. Saka Mwalile. Nilikwambia Jumanne Elfadhil miongoni mwa wachezaji watulivu sana na amekuwa akiongoza wenzake. Hiki kitendo cha kumtuliza mchezaji ambaye alighadhibika kweli kweli kinakuonyesha dhahiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji wakomavu. Vedastus Steven Mwihambi ndiye ambaye anatajwa kwamba aliyefanya makosa yale. Hassan Abdullah Hassan ndiye alikuwa mbele na Veda hakucheza mpira. Kwenye milingoti mitatu ni Musa George Mbisa, Ernest Malonga nyuma ya mpira wa penalty. 1 2 3, Ernest Malonga! Ernest Malonga anaukwamisha mpira ule kwenye kamba akiwatanguliza Mangush kwa mkwaju wa penalty, na alimpoteza kabisa Musa George Mbisa akiwaambia nyinyi askari, nguu pande, nguu sawa, kwa mwendo wa haraka mbele tembea. Kontrol maridadi mno ile.
Baiskeli ya kwanza imekubali, ya pili bado, 1 2 3, jaza Majalo ndani, anaikamata maridadi mno. Veda chanja mali juu, tia kwenye gamba maridadi mno. Mwamuzi anasema hakuna madhambi hapo. Viva ani kule kwa Grayson Gerard Gwalala, mwite Triple G Grayson amekaa chini akiugulia maumivu. Mwamuzi amemwona na anasema ni madhambi yamefanyika yale. Mwamba kweli kweli. Lambert Charles Sobianca ni dhahiri, lakini Zabona Mayombya hakuwa na nia ya kwenda kucheza mpira, na alichokifanya mwamuzi wakati alimwambia kama una mate ya kutema basi na ya kumeza unayo, lakini bado anapambana. Firimbi ya mwamuzi sasa inapulizwa, ni ishara ya kwamba dakika zile 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha Tembili, kwenda kusikiliza dawa. Wakati atakosa wakati wa kufanya la wakati kwa wakati mwafaka. Madhambi yamefanyika yale hivi sasa, na kadi ya njano inakwenda kutoka, bila shaka anapatiwa kadi ya njano Abdul Karim Francis Segeja. Haukuwa mchezo wa kiungwana. Naingiza mpira mzuri ndani kule sasa, taratibu anajipanga tena, nyunyiza cross, dongo, mpira umejaa kwenye kamba maridadi mno, imepigwa heda ya maana kweli kweli na mpira ule. Mtoto wa nyoka uchapwa bakora sawa sawa na mama yake. Ilipigwa cross dongo ile, ukamaliziwa utosi wa maana kweli kweli, kichwa cha kuchumpa kile ama kichwa cha mkizi, na mpira ule unakwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Poteza umiliki wa mpira tena Prisons. Unachanjwa upande wa pili kwa Maabad Junior, anapiga mtu mwamvuli. Maabad Junior anakamata maridadi Musa George Mbisa. Maulid Maabad. Maabad alifanikiwa kumvalisha mwamvuli ule. Jumanne El Fadhil mbele kule juu sasa, anapambana Zabona Mayombya, anapiga cross ya kutambariza ile, 1 2 3, weka mkwaju ule, unagusa ule mpira lakini bado unakataa kuingia kwenye kamba. Nzuri tena maridadi mno akijipanga Banza. Grayson Gerard Gwalala, Triple G kwa Maabad Junior. Maabad Junior bado. Maabad nyunyiza ndani kule tena. Namna gani wagosi wa ndima Mangosh. Kweli kweli. Nafasi hii ilikuwa ni adimu na adhimu kupatikana mara kwa mara, ikapatikana, akajichanganya mwenyewe vibaya, alichanganyikiwa. Maana kunayo kwenye ligi kuu kwa sasa. Maabad Junior, Maulid, madhambi yale yamefanyika eh? Alikuwa ni Banza Kalumba ndo ambaye amekwenda kufanyiwa madhambi yale. Piga Banza golini. Amenyunyizwa chini chini ile, unamtoka. Oh, namna gani mpira unapita bila ya kupingwa ule masikini we. Mawe. Banza Kalumba alipiga chini chini ule, na mpira ukaonekana ule unataka kuingia golini, ukapiga kona ukaondoka. La haula, umekwenda kudundia chini ya nguzo. Pewa tena afanye kama anavyofanya bora mara zote. Umewekwa mpira mrefu ndani, nafasi kwa Prisons. Kosa nafasi ya kuunganisha mpira ule. Ilikuwa ni mpira wa kutapu tu kuingia kwenye kamba. Kia kidogo sana hadithi ibadilike hapa. Cross ya Zabona Hamis Mayombya ikashindwa na ubutua mbele na Charles Daudi Semfuko anaongezea mwendo. Ernest Malonga anacheza na utosi 1 2 3, Maabad Junior, mpira ule unakwenda nje, lakini amejenga kibanda. Tazama benchi la wachezaji wa hakiba, lakini pia makocha. Nimeona rafiki yangu Joseph Lazaro hapa, nilikwambia miongoni mwa wachezaji ambao pia wamesalia. Rusha mpira mzuri ndani kule, nachezwa na utosi namna gani tena bado. Oh, amekaa kwenye net. Maulid Juma anaweka mpira ule kwenye kamba moja kwa moja. Zilikuwa dakika za usiku kabisa, Na sio jioni. Nyota wa zamani wa Mbeya City ilidema ile akafyatuka kombora la maana kwelikweli, na mpira ule ambao umekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Hii ndiyo kusema kuku mweusi mara zote huwa akimbizwi gizani. Kubali kurovya rovurovu na kuteboreshwa tebwere. Chuma ya pili imekaa kwenye net dakika za usiku kabisa, na Isaka Mwalile anamaliza mchezo hapa. Yote kwa yote ni dakika 90 zimekamilika.